Attentive, msikivu. You need to be attentive, msikivu. Ili uwe ni mwanamke ambaye una mvuto, utavutia wanaume ambao watakuthamini, watakupenda, watakujali na atakuwa tayari kuheshimu. Lazima uwe msikivu. Wanawake wengi sana wana pressure, wana force mambo, wanalazimisha mambo. Oh, twende tukajitambulishe. Oh, twende tukafanye nini? Hapana. Sometimes be comfortable, be confident, be attentive. Kuwa attentive. Unapokuwa attentive, every guy need that. Kila mwanaume anapenda kwa sababu atakuona wewe una busara, una hekima, and you could become a better listening wife. Lakini kitu cha tatu, selective. Sio kila kitu unabeba. Mwanamke usiyeweza kubeba beba vitu ovyo ovyo, ina maana utaweza kuwa wa thamani. Si kila kitu, si kila mtu, si kila chochote unabeba. Twiki, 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 twiki. No. Sometimes you must look at yourself. Oh, hizi tabia hapana. Wewe ni mgomvi, wewe ni mlevi, wewe ni mtu aina, Hata kama una njaa unahisi kama kuzeeka fulani hivi, unahisi kama muda umekwenda nini. No, no, no. Sometimes selectiveness could become you more impactful and get what you want. Ukiwa selective itakupa ile confidence ya kuweza kutambua kitu bora na kukuona wewe ni wa thamani. Si leo uko na huyu mvuta bangi, mvuta sigara, mlevi, kesho upo na mtu wa hasira, upo na mtu anakupiga piga ovyo. Hapana, you need to keep the pace ili uweze kutengeneza thamani yako. Cha